Karibu katika maisha ya simulizi ya mwanasiasa mkongwe alipopita mpaka hivi sasa alipofika. Ilikuwa ni safari ambayo pengine sio ya kusimulika, lakini nimeamua kukuletea kukuonesha kwamba huyu ni mtu ambaye anafaa kuigwa kama mfano katika nchi yetu ya Tanzania. Simulizi hii ambayo itaenda kumuhusu mwanasiasa mkongwe katika ardhi ya Mbulu huko Manyara. Nitakuletea moja kwa moja mubashara kabisa na chaneli yetu. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, ili uwe mwanafamilia yetu wa kwanza ambaye utakuwa unapata video hizi kila wakati na kila muda, basi alama ya kusubscribe uishikilie hapo ili uweze kupata video hizi kila wakati na kila muda. Mimi ni msimuliaji wako wa kwanza na wa nguvu, niite Daud Alexander Scott Rizzi. Hii ni chaneli yetu kwa ajili ya kurusha simulizi mbalimbali. Unaweza ukatuita Usiku TV. Karibu sana katika simulizi ambayo inamhusu Michael John Semindu, mkuu wa wilaya ya Mbulu. Kulikuwa na kijana mmoja aliyekulia katika misingi ya nidhamu, bidii na hofu ya Mungu. Kijana ambaye hakujulikana sana mwanzoni, lakini ndani ya moyo wake alibeba ndoto kubwa ya kulitumikia taifa lake. Jina lake lilikuwa Michael John Semindu. Tangu akiwa mdogo, Semindu alijifunza kwamba uongozi huanza kwa cheo, bali huanzia pia katika tabia. Alijifunza kusikiliza, kusaidia wenzake na kusimamia upande wa haki hata pale alipokuwa ni vigumu. Wazazi na walezi wake walimlea kwa kumfundisha kwa mafanikio ya kweli, si kwa faida binafsi, bali kwa manufaa ya wengi. Akiwa shuleni alijitofautisha kwa nidhamu, juhudi na kiu ya maarifa. Hakuridhika na kusoma kwa ajili ya kupitia mitihani pekee, bali alisoma ili kuelewa maisha ya jamii yake. Ndani ya safari yake ya elimu alikumbana na changamoto nyingi: uhaba wa rasilimali, ushindani na wakati mwingine kukata tamaa, lakini hakuwahi kurudi nyuma. Kila kikwazo kilimjenga, kila kosa lilimfundisha. Baada ya kuhitimu masomo yake, Semindu alijiunga na utumishi wa umma akiamini kuwa hapo ndipo angeweza kulitumikia taifa na jamii kwa vitendo. Alihudumu katika nafasi mbalimbali, alijifunza mifumo ya serikali, changamoto za wananchi na wajibu mzito wa viongozi. Hakutafuta sifa, bali alijikita katika ngazi hatua kwa hatua. Jina lake lilianza kutajwa kama mtumishi mwaminifu, mchapakazi na mwenye maamuzi ya busara. Mwaka 2025 safari yake ilifikia hatua muhimu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimwamini na kumteua kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara. Ilikuwa ni heshima, bali pia ni mzigo wa dhamana kwa maelfu ya wananchi. Alipoingia Mbulu, Semindu hakuja kama mtawala, bali kama mtumishi wa watu. Alisikiliza kilio cha wakulima, changamoto za vijana, ndoto za wanawake na mahitaji ya wazee. Alihimiza uwajibikaji na watumishi wa serikali, akasisitiza nidhamu, mshikamano na kufanya kazi kwa weledi. Chini ya uongozi wake alihamasisha maendeleo, amani na ushirikiano wa wananchi katika shughuli za kijamii na kitaifa kama Mwenge wa Uhuru. Kwa Semindu, uongozi si kukaa ofisini pekee, bali kushuka chini na kugusa maisha ya watu. Aliamini kuwa kiongozi bora huacha alama, si kwa maneno bali pia makubwa, bali kwa mabadiliko halisi katika maisha ya wananchi. Na ndivyo simulizi ya Michael John Semindu inavyoendelea kuandikwa, si kwa wino pekee, bali kwa matendo na hadithi ya kijana aliyekuwa kama kiongozi, hadithi ya imani, kazi na kujitoa. Mwisho wa hadithi yake bado unaandikwa, lakini ukurasa uliofikia tayari ni somo kwa wengi kwamba yeyote mwenye nia safi na moyo wa kuhudumia wengine anaweza kufika mbali. Hii ni simulizi ya John Semindu, mkuu wa wilaya ya Mbulu. Njoo nikupitishe katika historia yake, doti ya kwanza mpaka doti ya mwisho. Historia ya mkuu huyu wa wilaya ya Mbulu, aliwahi kuwa mkuu pia wa mkoa tangu Manyara ianzishwe. Karibu nikupitishe hapa chini katika taarifa za Mheshimiwa Michael John Semindu. Majina yake kamili ni Michael John Semindu. Cheo chake ni mkuu wa wilaya, ni District Commissioner DC, wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara, Tanzania. Uteuzi na uapisho: aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu tarehe 25 Januari, hiyo ilikuwa ni mwaka 2025. Akaapishwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga tarehe 29 Januari ya mwaka 2025. Rasmi kazi yake ikaanza.
Majukumu na shughuli kuu kama mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Semindu anafanya kazi kama kiongozi wa serikali ya mkoa chini ya TAMISEMI, yani ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kazi yake ni kusimamia utekelezaji wa sera, miradi na maendeleo na kuhakikisha huduma kwa wananchi wilayani Mbulu. Katika utendaji kazi wake kuanzia mwaka 2025 mwaka 2026 amejikita katika mambo yafuatayo. Namba 1, miradi na maendeleo: kuongeza kasi ya uwajibikaji na kutekeleza miradi kwa maendeleo ndani ya wilaya, kusimamia maandalizi ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025, kuhakikisha ushiriki wa wananchi na ushirikiano katika idara ya taasisi mbalimbali, kukabidhi vyeti na pongezi kwa vijana hamasa kutoka kwa ushiriki wao katika tukio la Mwenge wa Uhuru mwaka 2025, hatua kuwatia moyo vijana kushiriki shughuli za kijamii. Namba 2, uongozi na ushirikiano. Kuwa na mijadala pamoja na wakuu wa idara na utendaji kazi wa viongozi wa jamii kuimarisha utendaji kazi wa serikali ya wilaya ya Mbulu. Hii ni simulizi ya maisha ya Mheshimiwa Michael John Semindu. Ingawa tarehe yake ya kuzaliwa, mahali alipozaliwa, ni wapi aliposoma havijakuwa rasmi na vyanzo vya habari ambavyo huwa vinatoa habari kama hizi na vyanzo mbalimbali vya kiserikali. Tuendelea kukuletea makala hizi pale pindi ambapo tutaweza kuona pia tarehe yake ya kuzaliwa, wapi aliposoma zimeongezwa katika wasifu wake kupitia vyanzo vya serikali. Mimi naitwa Dodax_Twizy. Hii ni Usiku TV.